Mzee, habari yako?
Ha?
Happy New Year.
Happy New Year.
Yes, karibu sana kwa hoteli.
Sasa Happy New Year hii na mnakawia. Nimekaa hapa muda sijapata mtu.
Pole sana mzee, nilikuwa naosha vyombo ndio nimemaliza sasa, nikasema acha nikuje nikuhudumie.
Kwani hoteli wewe ndio unafanya kazi peke yako?
Ni vile wengine vile walienda Christmas, hiyo holiday ya Christmas, mdosi amewapigia wamekataa kurudi.
Ah. Kwa nini wanakataa?
Ah?
Na nilikwambia mimi nikija hapa swa nye. Kwa nini wanakataa kurudi?
Sijui hiyo sijaingia na mdosi.
Hawalipi mshahara.
Walikuwa nalipwa but unajua tu tamaa ya binadamu.
Eh.
Walikuwa nataka waongezwe salary lakini boss amesema hapana.
Oh, wewe ukakubali.
Mimi na nikakubali.
Haya, niuzie.
Oh, tuko na chapo, tuko na dengu, tuko na samaki, tuko na kuku, tuko na pilau, tuko na nyama. Utakula nini mdosi wangu?
Nyama za nini?
Tuko na nyama ya ng'ombe, tuko na mbuzi, kondoo na hata ukitaka crocodile.
Crocodile?
Tuko na hadi ostrich, tuko na buffalo.
Kwani imekuwa ni hoteli ya wildlife?
Eh?
Haya, niletee nyama ya kondoo.
Kondoo yenye iko na pembe ama?
Eh. Si kichwa, nataka nyama.
Yes. Oh.
Pembe huwa kwa kichwa.
Boss, lakini si unajua kichwa ndio mnyama.
Sasa wewe unauza kichwa ama unauza nyama?
Eh?
Unauza kichwa ama ni nyama?
Ni nyama bosi.
Basi kama ni nyama, mimi nataka nyama
Oh, sasa na ugali ama na mchele?
na sahani.
Ndugu yangu swali. Sasa sinajua chakula lazima nilete na sahani. Nauliza accompli.
Kama hujui kizungu achana nayo, kia ile kitu inaambatanisha nayo.
Hiyo Yes.
Sasa ugali ya brown.
Oh, ya brown. Kwani uko na ulcers?
Inakuhusu nini?
Sio hiyo ugali unaitisa ni watu wenye ambao wako na magonjwa.
Hey, ni wewe unanunua we ama ni mimi nanunua?
Ni wewe.
Tena wewe umegeuka nini kuwa daktari?
Asi hivyo ni vile huyo ugali watu wako na arthritis, watu wako kusahau sahau ovyo ovyo. Yaani watu tu unapata tu nywele inamea mahali haifai kumea ndio wanakula hiyo ugali.
Kijana, wanakuita nani?
Yes boss. Exodus the mighty waiter.
Okay. Exodus the Mighty.
Waiter.
Nakuuliza.
Yes.
Kwa hiyo mtu kama hana huo ugonjwa unasema hawezi kununua hiyo ugali.
Boss, sisi tusaidie na haraka haraka mdosi wangu.
Sasa haraka haraka ya nini? Nakuuliza.
Yes.
Kwa hiyo lazima huo mgonjwa uagize ugali ya brown.
Hapana, hiyo sijasema. Sijasema hiyo nimesema.
Haya, nataka ya nyama na ugali ya brown.
Ugali ya brown. Oh, sasa ni vile tu kuna kitabu yetu ingine hapa nilikuwa nataka uniandikie kidogo. Tulikuwa na shida fulani hapa kwa unajua kama community ndio tunajenga watu. So tuko na shida hapa ya hoteli, nilikuwa nataka uniandikie ka kitu.
Unajua mimi sikuelewi.
Kitu yote tu, yani ile tu hoteli yetu.
Kitu kama nini?
Hoteli imeanguka mdosi. Hata sasa hivi vile tunaongea hakuna chakula hapa.
Si mimi naona hoteli iko ilianguka lini?
Si nasema stock. Ndio maana hata mdosi hajaleta wafanyakazi wengine. Sio nilikuwa nataka kama unaweza niandika hata 5,000. Unajua vile umedunga suspender hivi. Si rahisi mtu avae suspender bila pesa.
Wewe usiangalie watu kulingana na mavazi yao. Unasikia?
Yes boss.
Mbona kuniambia hoteli inaanguka? Hiyo wewe umeniambia chakula ila yote iko hapa. Na haja yangu ni chakula. Umeniambia kila kitu kiko.
Mzee, makasiriko ni ya nini?
Si makasiriko, sometimes nakosa kuelewa wewe unasema nini.
Naweza vuta hii suspender ujikute Thika Road.
Mimi.
Inakaa kama katonja.
Okay. Sasa imekuwa ni mchongo wano.
Si.
Heshima sasa unaona kama sisi ni watu wa rika moja. Wewe umeajiriwa kazi, mimi ni mteja. Excuse me. Kama hakuna kitu uniambie, na kama hoteli yenu inaanguka sababu ya kunyima watu mshahara, wanaenda wakilalamika huko. Hiyo ni laana. Ni laana.
Ya nani?
Mnalaaniwa. Kwa hiyo kama hakuna chakula uniambie niende.
Sasa bosi, usiniachie basi tip. Anko.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe.
Yes.
Unaenda wapi?
Umerudi?
Ndio kurudi.
Oh, mimi nimetoka lunch. Nataka ndio nirudi sasa nipambane na wanaume nje.
Oh. Ni nini imepikwa hapo? Umekula nini hapo?
Ai, shemeji leo amecheza kama yeye. Nimeingia tu hapo kwanza nikapiga tu maji kwanza ya dispenser baridi. Nikatengeneza nayo throat kwanza. Alafu akanipatia watermelon kwanza akaniambia fruits before food. Ndio sasa kaleta chai kwanza. Chai tena after hiyo watermelon ndio sasa kaniwekea ugali. Nikapiga ugali hapo na nyama.
Ndaka nikaniwekea pudding ya ndizi. So nikamalizia pia na soda hiyo ilikuwa kwa fridge, hata hiyo mala ilikuwa imebaki akaniambia nikunywe juu itaharibika. So nimetoka tu nikiwa hapa full dose. Sasa hata nikitoka hapa, ai, niko sawa.
Na mimi kuna kitu imebaki sasa nitakula juu nimesikia vitu umehesabu yote. Eh?
Si aliniambia tu umesema tu urudi utarudi jioni kama kawaida.
Ah.
Eh.
Sasa we kama mtoto ya dada yangu, hauna hata akili ya kukuambia anko yangu ameenda kutafuta, nimwachie kitu hata yeye akikuja.
Abatango Ah, onge.
Onge chiemo modong' ot kanyo. Pikipiki iko wapi?
Ati niliacha hapo kwa shade.
Umeacha pikipiki kwa sale. Umetengeneza pesa ngapi leo tangu asubuhi?
Eh, leo naye siku imekuwa mbaya anko, nilitengeneza 70. Alafu
Unatengeneza 70 na chakula umekula ya pesa ngapi? Umekula chakula ya pesa ngapi?
Sasa mimi sikupiga hesabu nijue nimekula chakula ya pesa ngapi shwali.
Nimechoka kuishi na wewe. I think you should go home.
Sasa ngosi tumeanza vizuri sana.
Tumeanza nini vizuri? Umekula dispenser, umekula nini? Kila kitu una. Ha?
Sasa nisikule shwali. Ha? Nisikule kwa hii nyumba.
Tutaishi na wewe hivi? Ulikuja hapa kusikia mzuri. Hata uangalie venye nyumbani iko, tunateseka. Nyumba ya madhe imekwama kwa Linton. Nang'ang'ana mimi. Wewe ni chakula kwa hii nyumba unakula kama ants. Wewe ni siafu.
Sasa
Unalia nini? Unalia nini?
Semeji si nilisema hiyo mali itaharibika ni
Unalia na umesiba. Unalia nini? Unajifanya unalia na umesiba, si ndio? Mimi ndio niko njaa nafaa nilie.
Si nimekuambia nilikuja kuku, si narudi kwa stage surely.
Enda kwa stage unichukuletee hiyo pikipiki hapa. Kuanzia leo hiyo pikipiki sitoke hapa.
Surely. Sasa
Na utafute fare urudi nyumbani. Siwezi mimi.
Si wewe ndio ulinipigia simu nikuje Nairobi. Is this how you
Na mimi ndio bado nakwambia sasa enda nyumbani. Nairobi hutawezana. Hii rate ya kukula, hii ni shamba la mawe. Mtu anafaa hata ana skip lunch. Wewe unakula step by step ni kama
Si nilikuwa stage na shemeji ndio amenipigia surely.
Uhurumii chakula hata useme wacha niweke akiba. Unakula yote ni kama unakufa next minute. Alafu unajifanya hapa ati unalia. Na umeziba na nguo kubwa.
Sio niende.
Enda mahali unaenda, unajua unafaa uende. Na nguo zako za matakataka. Mimi sitaki kukuona hapa. Unataka kunifilisisha? You think I am working for you? Mtoto ya dada yangu, umechukua karakta ya baba yako. Kwetu hakukuwa na mtu anakula kama siafu. Acha bado unaniangalia. Ngere.
We, ni nini mbaya?
Mate, Mungu ni mwema. Ukoaje?
Mimi niko sawa.
Fresh.
Na wewe?
Niko poa sana.
Na tena sikia nikwambie, mimi hiyo upuzi yako ya kuja hapa kwangu saa zote sitaki. Nilikwambia ukinitaka unanipigia simu.
Madhe, nimenoki mlango tangu saa ngapi shwari?
Una knock, nani amekwambia ukuje unock? Mlango iko wazi, si ungeingia tu ndani ukae hapo uningojee.
Madhe, ni emergency.
Ah, hebu niambie shida zako.
Nauza vitu zangu za nyumba, natafuta mtu anaweza buy.
Unauza vitu za nyumba kwa nini?
Madhe, yule mwanamke amenifikisha mwisho mimi. Naweza ishi naje mwanamke sahi ni miezi ngapi? Miezi 5 sahi. Ha? Hatulali hata kwa kitanda moja sahi, ananiekanga mimi nalala kwa kiti shwali kwa nyumba nalipa rent.
Sasa wacha nikuulize swali. Exodus.
Eh?
Sasa ukishauza vitu za nyumba utafaidika na nini?
Asikie vibaya. Abaki hapo akisikia vibaya. Mimi nitauza hizo kila kitu.
Mimi wewe Exodus, mimi ushanionyesha vituko mpaka sasa nabakia tu kucheka. Sikiza nikwambie. Wacha nikwambie, kama utachukua mawaidha yangu uchukue. Exodus, Mimi kitu ningekuomba, kama mumekosana, tafuteni wazee, mukae chini, muongee, msuluhishe.
Eh?
Hii maneno ya kukosana tu kidogo unakasirika, tunasema nataka kuuza vitu za nyumba, hiyo haitakusaidia Exodus, na hakuna siku ile mtaishi na maisha mazuri. Huyu bibi kama amekukosea Exodus, mbona hamkuja naye hapa kwangu? Mkuje tuongee hii maneno ishe. Kwa nini umekuja peke yako?
Nikimwambia kuja ananiambia nimtumie fare. Surely kukuja kukuona hapa natumia mtu fare mate surely.
Na sasa unataka kuja na nini kama utamtumia fare?
Si hapa tunatembea 15 kilometers hatuwezi tembea mate.
Wacha nikwambie wewe, nyi vijana, hata si wewe peke yako naambia vijana wote. Wacha kupata hasira haraka, lazima ukuwe na mtu wa subra. Kitu kitokea, fikiria kwanza, ujiulize, ujijibu. Lakini mambo ya kutoka tu unakasirika, unasema unauza vitu za nyumba, sijui unafanya nini, ndio unakuta watu wanauana kwa sababu ya kitu kama hii Exodus. Unachukua kisu unamuua mwenzako, ndio baadaye una regret ulimuua ya nini. Mimi vile ningekwambia usiuze kitu yoyote Exodus.
Yes.
Enda nyumbani.
Utulie. Ukishatulia muongee. Na ukiona kama hata kuelewa, niite nikuje tuongee mimi na wewe na yeye tumalize hii maneno.
Oh, ukuje kwa nyumba.
Eh.
Sasa madhe.
Wachaga hasira za haraka Exodus. Kuwa na subra.
Sasa.
Subra ni kitu ya maana sana.
Utasaidia 150 nipande nao pikipiki ya
Mimi hata sina shida na 150, si niko na namba yako?
Yes.
Ndakutumia 1000. Wewe enda, ndakutumia 1000. Pole.
50, hiyo 150 nipande nao bike ya hiyo 1000 utatuma tu baadaye.
150 ndio unataka?
Yes.
Aya, nisubiri hapo nikuletee.
Sasa madhe. Hey.
Mtu.
Hello.
Mambo?
Niko poa sana madam.
Wewe ndio Uber tume request eh?
Eti?
Uber tume request Uber.
Oh, ume request Uber?
Eh, wewe ndio dere.
Oh, nyinyi ndio mme request hii.
Eh.
Sikuwa ni mtu sambuli sambuli.
Ati nani?
Hatutaki watu wa sambuli sambuli bwana. Unajua umekuja na maswali mingi sana bwana.
Ati?
Wewe ni Uber driver?
Nani?
Ah. Chairman, kwani masikio ilitupa?
Ah?
Hausikii?
Nimesema tu Uber driver. Namna gani bwana?
Eh, mimi ndio Uber driver, mimi ndio naendesha gari.
Aya, sawa, tunadai kwenda.
Oh, nyinyi ndio mme request.
Eh.
Oh, mnafika wapi?
Sasa wewe chairman, wewe unapeleka mtu mahali anaenda ama unaanza kuuliza wanafika namna gani?
Napeleka mahali mtu anaenda, lakini si driver lazima ajue tunaenda. Mnaenda Eastleigh, mnaenda Westlands.
Lakini tusha pin mahali tunaenda, siuangalie map.
Asi kwani mkinikumbusha ni mbaya madam swali.
Si uende Agape Plaza namna gani bwana?
Ah?
Agape Plaza namna wewe chairman namna gani bwana? Unipati bwana?
Shida ya masikio.
Ah?
Uko na shida ya masikio?
Ah, si hivyo, si madam lazima nisikie kitu unasema shwari.
Nimesema tupeleke Agape apartment.
Oh, Agape apartment.
Si ndio?
Oh, ndio Unapeleka mtoto wako ama?
Hii iko hapa bypass. Sasa chairman, afya yangu unaingilia namna gani chairman?
Ah?
Mtoto wangu namna gani? Wewe unaingilia namna gani afya ya kwangu bwana? Huyu ni madam ya kwangu huyu. Wewe, toka hapa bwana. Kama ni kutupea wewe tupepe tupeleke mahali tupeleke bwana. Nimesema Agape apartment.
Oh, mnaenda na madam.
Eh, tunaenda.
Eh, mzee usherati hata kwa hii mwaka jamani.
Hakuna usherati, huyu ni bwana yangu.
Oh, pole madam, sikuwa najua ni bwana yako swali. Oh, ndio sasa hapa kwani nyumba mmeachia nani?
Wewe wachana na nyumba, tunaenda out leo ni Valentine.
Wewe chairman.
Ah?
Leo ni Valentine's, tunaenda out.
Ah?
Chairman, kama ni masikio imeharibika enda fanya operation.
Si ati
Wacha kufanya kazi ya driver kama masikio ilikufa kitambo.
Ah?
Ah, kama masikio ilikufa bwana, enda resign bwana, namna gani wewe bwana?
Mzee, sisi tunasaidiana sasa, sasa namna gani?
Nimesema kama ni kuenda nipeleke Agape apartment. Namna gani wewe chairman?
Sawa sawa madam, so ukae mbele tuende, mzee kaa nyuma.
Madam wakae wapi?
Akae mbele hapo.
Madam wakae mbele ni madam ya kwangu bwana. Wewe namna gani chairman?
Mzee, huko nyuma hiyo tairi ya nyuma inasumbua. Sio tuwezi kaa nyuma watu wawili.
Waje isumbue.
Ah?
Kwani niko na kilo ngapi?
Ah?
Niko na kilo ngapi?
Nani?
Mimi.
Imefanya nini?
Ndio nifanye tayari kwa
Hii moto ni wajibu. Toka hapa bwana. Wewe ni kubeba, unataka kubeba.
Ngoja nisikie kitu anasema Nasema madam
Unakaa kwa kifua namna gani ya madam? Nimesema kaa kando chairman, ni nini mbaya bwana?
Madam kaa mbele basi twende.
Umetumwa haribu Valentine.
Sasa Valentine haribu.
Wacha tuitishe ingine babe.
Kama ni ngumu ache ikae bwana. Namna gani?
Ukae mbele twende.
Ah, wacha tuitishe tu ba ingine.
Toka enda kabisa bwana.
Ama mtaje simuache bwana.
Uende kama unaenda bwana.
Sinaenda boss.
Hatuwezi kuwa tunabebwa na watu ambao
Ai, mimi nimeanza kuendesha nini miaka gani?
Pia na hiki kitu mbaya.
Madam usiongee vibaya.
Ishia.
Hii mbona usi unatoa? Unatoa. Hizi unatoa. Hebu acha nakutoe, mimi ndakutoa basi.
Wow. Wacha kumficha, hata suffocate. Oh, unataka kupita? Pita. Ah, na ni kazuri haka. Unaona uko na test. Uko na test. Test nayo unakuanga nayo na si ati nini.
Na hata hakuna kitu tumefanya, hata amekaa 2 minutes ago.
Oh, ndo amekaa 2 minutes ago.
Amefika alafu ukakuja.
Ah. Oh, naona hadi favorite towel yangu iko kwa kitanda.
Eh.
Oh, wow. Hii ndo yeye pia anapenda pink.
Ah, iko tu.
Acha tu Oh, hutaki niishike?
Acha ndaenda kuchukulia. Ah, si hivyo.
Ah, hata naona kitanda nilikuwa nimetengeneza but sawa sawa.
Na ni ile nikitoa socks ika
Oh, ikatoka. Ah, si wacha basi mimi ni change nikuandalie food.
Ah, tu nielewe.
Ah, mimi nakuelewa. I understand you.
Nisikie,
Wacha nivae dera ndio nikupikie ile favorite meal yako, pilau ama biriani, sawa? Unaweza toka tu ni change ama unaweza kaa tu hapo ni change. Enjoy the view. By the way, utakula maembe?
Eh?
Utakula maembe?
Labda baadaye.
Na apple pia iko hapa.
Baadaye.
Baadaye? Ah, sawa basi. Hata nilikuwa nimekutengenezea juice. Karibu tukaa tu hapa nikupatie juice yako. Nilikuwa nishakuwekea. Kunywa juice.
Naona uti yako iko wapi?
Ah, mimi sitaki kunywa. Siku nikunywa.
Oh, wewe ina Ningekugawia.
Ah, mimi niko sawa. Ah, niko sawa.
Eh. Ni nikunywe.
Kunywa tu. Na by the way, dawa ya panya imeisha. Na hizi panya zimeanza kuwa mingi vile naziona. Hata stilu limeisha. Sina kupikia sina kuosha nayo sufuria. Kunywa, kunywa juice. So kunywe. Ni nini mbaya? Hutaki kunywa juice? Oh, babe.
Kwa nini unafanya ulikuwa unafanya?
Ni exercise tu ya mkono.
Unahitaji nguvu ya mkono?
Eh, nataka mkono wangu ikuwe flexible.
Eh.
Eh.
Sasa mimi wacha tu sasa naona tu niende nilale basi.
Oh, unaenda kulala?
Yeah.
Sawa, enda ulale salama babe.
Eh?
Lala salama.
Eh? Mbona hujalala?
Nilikuwa nakuchunga.
Eh?
Nilikuwa nakuchunga nikiomba.
Basi tuchungane basi.
Si nilikuwa nakuombea?
Tutakaa hivi, si ndio? Mbona unanichunga?
Oh, nilikuwa nakuchunga cause sasa wewe ni the new title holder. Land owner. Hata kuna ka present nilikuwa nimekununulia hapa. Unakumbuka nikikwambia Fanaka ukinunua shamba title deed inakuja in 30 days? Ndio hii. Ile fulani ya Athi River, ile shamba fulani ya Athi River.
Oh, huko kwenye wameanza kuuza Kinani?
Ehe, huko.
Oh, ndio imetoka.
Eh, hiyo ni yako.
Oh. Asante.
Na by the way, unasikia njaa?